Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumanne katika Dominika ya 19, tarehe 12 Agosti mwaka 2025. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 aya ya kwanza hadi ya 8. Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 10, ya 12 na ya 14. Tuisikilize Injili. Wanafunzi walimwendea Yesu wakasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yoyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Angalieni, msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Tafakari yetu ya leo, Yesu anatualika kwa mambo mawili. Kwanza ni kujinyenyekeza kama watoto. Pili, huruma ya Mungu kwa mpotevu. Katika sehemu ya kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu tujinyenyekeze kama watoto. Watoto daima wako wazi kwa sababu wanajua ulinzi wao, usalama wao, nguvu yao iko kwa wazazi, iko kwa walezi, iko kwa viongozi wao. Daima watoto wako wazi kwa lolote. Ndiyo maana Yesu anawatolea mfano au anawapigia chapuo kwamba ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu tunapaswa kuongoka na kuwa kama watoto wadogo. Watoto wadogo daima hufuata yale wanayoelekezwa, daima wako wazi na wakweli. Nasi ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni katika maisha haya na maisha yajayo, kwanza tunapaswa katika maisha haya kuepa kiburi, kuweka majivuno, tujinyenyekeze mbele ya wenzetu, mbele ya wakubwa wetu, mbele ya wadogo wetu, na pia hiyo itatufanya tuweze kutimiza wajibu wetu ipasavyo, kwa kuwa tutakuwa na hali ile ya ukweli na uwazi. Katika sehemu ya pili, Bwana wetu Yesu Kristo anasema itakuwaje mtu anapotea kondoo mmoja anawacha 99 anakwenda kumtafuta yule aliyepotea. Hiyo inaonyesha huruma ya Mungu kwamba mmoja anayepotea ana thamani na wale 99 wana thamani, lakini yule ambaye hayuko kundini, huyo tunapaswa kumtafuta. Tunao ndugu zetu ambao wamejitenga na kundi, ambao hawawezi kuishi na kutenda kama tunavyotenda. Kwa huruma ya unyenyekevu, kwa moyo wa utii, twende tuwatafute, tuwarudishe katika kundi, kwa sababu hao wakiunganika nasi watakuwa mchungaji mmoja katika kundi moja. Mchungaji huyo ndiye Kristo anayetualika twende tuwatafute yule mmoja aliyepotea kati yetu. Anayo thamani kubwa, ni kama yule baba alivyompokea mwana wake mpotevu. Tafakari hii Imeletwa na Padre Mederikus Kyaruzi, parokia ya Kijwile, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.